Mtoto wa umri wa miaka 5 alichomeka hadi kufa mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado. Kwa mujibu wa majirani, moto huu ulionekana katika makao ya chuo kimoja katika eneo hilo kabla ya kusambaa kwa haraka na kuteketeza makao yaliyokuwa kando ya nyumba hizo. Moto huo ulisambaa kwa haraka na kumchoma mtoto huyo aliyekuwa chumbani akilala. Moto huo unadaiwa kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme.
Tulipofika hapa tukapata nyumba imeanza kuungua na tukaambiwa kwamba kuna mtoto alikuwa ndani. Tukajaribu tuwezalo kumuokoa, lakini hatukuweza kumuokoa. Sababu ni kwamba moto ilikuwa imeshika nyumba.
I would appeal to the parents that when leaving the house, they should always ensure that all sockets are off. They should not be on.
Mtoto huyo alikuwa ameachwa chini ya ulinzi ya dadake mdogo kabla ya moto huo kuzuka.
Sandalwood.
Na katika kaunti ya Kitui, mtu mmoja ametiwa mbaroni akisafirisha miti ya misandali yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa kutumia lori. Inaaminika kuwa miti hiyo huenda ikakatwa kutoka eneo la Endau, Kitui Mashariki na kunaswa katika soko la Kabati lililoko kwenye barabara kuu ya Kitui kuelekea Thika. Miti hiyo ilikuwa imefichwa katikati ya magunia ya makaa.
Sandalwood has been a problem. We've recently been having a problem with sandalwood in our forest in Endau. And so far we've been arresting vehicles, and we are trying to tell people that we need to conserve our sandalwood because it is an endangered species and we don't want anybody to take advantage of the situations with the communities.
Kwingineko, lita zaidi ya 11,000 za pombe haramu zilimwagwa katika eneo la Khayega, kaunti ya Kakamega. Kwa mujibu wa mshirikishi wa eneo la Magharibi Samuel Kilele, kundi lake linashirikiana na wanavijiji kuendesha operesheni hiyo.
The Nyumba Kumi team joined us. We have had a very successful operation this morning. What I will urge is that our wananchi, our citizens, should continue to provide information without fear. We will protect their information.
Operesheni hiyo inatazamiwa kuendelezwa kwa zaidi ya miezi 3 ili kukabiliana na biashara ya pombe isiyoruhusiwa. Dana Rose, QTV.